Uongozi wa chama cha wazee hapa nchini umeiomba serikali kutunga sera madhubuti zitakazowatambua wazee na kupata haki zao za msingi, tofauti na kusubiri huruma kutoka kwa wanajamii. Beatrice Gerard anatuarifu taarifa hii.
Ni katika maombi maalum ya kuombea nchi ambapo rais wa chama cha wazee wanaume nchini Tadei Mchena anawataka wazee kujiunga na chama hicho ili kuwa na sauti ya pamoja itakayowezesha kusikilizwa na kupitishwa kwa sera hiyo.
Kukosekana kwa sera ya wazee kumekuwa tatizo kubwa sana. Ombi letu sisi kwa serikali yetu kwa sababu sisi chama cha wazee wanaume Tanzania tumeandaa sera rasmi. Tunaomba kuiwasilisha ile sera yetu kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ndio mwenye dhamana wa nchi hii. Mimi niombe wazee wote nchini, karibuni sana mjiunge chama cha wazee wanaume Tanzania kwa sababu ndio mkombozi wa wazee, na tukipaza wote sauti kwa pamoja tutafika.
Naye makamu wa rais wa chama hicho Joseph Laitetei na mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God wanasema wazee wanayo nafasi kubwa ya kusimamia maadili na kuleta mabadiliko ndani ya jamii.
Kwanza mzee ajitambue kama mzee. Ukishajitambua kama mzee, hata yule mdogo unayemkuta ukishampa heshima zake, naye atakuheshimu kama mzee. Kuna wazee ambao hawajui maadili, lakini ukikutana wale wenye kujua maadili unawaelimisha, nao wanakuwa katika mstari ule ambao unaotakiwa.
Mimi wazee wananihamasisha hekima yao. Wazee ni watu wenye hekima, na tunawaona wazee kwenye Biblia walikuwa ni watu ambao wanatafutwa sana, ni watu ambao walikuwa wanaitwa hata kufanya maombezi, kuwatia baraka watu.
Nao baadhi ya wazee walioshiriki ibada hiyo wanaeleza umuhimu wa wazee kuwa pamoja katika kudai haki zao.
Chama hiki tulitambua kwamba ni chombo ambacho kitawasemea wazee pamoja, ukijaribu kuangalia sio wazee tu, pamoja na jamii nzima ya Kitanzania.
Sisi tuko tayari iwapo serikali itatusikiliza na kutusaidia kufanya mambo mazuri ya kujitegemea ili tusiwe tegemezi. Tufanye shughuli zetu sisi wenyewe, tujitegemee na sisi na tusisahaulike pia.
Chama cha wazee wanaume nchini ni chama kinacholinda na kusimamia maslahi ya wazee ikiwa ni pamoja na kusimamia misingi, haki na maendeleo yao nchini. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Asante sana Beatrice.